Pia tuko na Sabato. Unajua bwana, mimi in short kwa mara ya kwanza mimi leo ndo nakuona live, yani tunakutana hivi mwanangu. Lakini pia kuna mtu ambaye huwa anafanya naye mahusiano yuko nchini Kenya. Alishawahi kuniambia kuna mshikaji mmoja Mtanzania anafanya hizo issue na mwanya fulani hivi. Hiyo huo mwanya pia nao ni icon yako yaweza kuweza kukutambulisha kwa watu wengi ambao pia wanaweza kuwa wakufahamu kwa jina, lakini wakiona tu mwanya ndio ni mshikaji fulani.
Sio mwanya tu, hata kofia ukiona unajua ni nani. Alafu tuanzie, wewe ndio mara kwanza kuniona.
Mwenyewe.
Mbona hujashangilia?
Au sikoni changilie. Oh, mimi nimefurahi of course.
Shangilia. Mbona hujashangilia? Unajua kuna ile vibe.
Unajua
Oh, Sabato, Sabato ya. Mbona hujashangilia?
Sasa unajua kuna wengine tu wanafurahia kile kimoyo moyo nini vibe sana.
Au unajibrand.
Not sio bland. Pia kitu cha kwanza ambacho pia niliweza kufuatilia kwamba kwenye content zako nyingi kuna baadhi ya watu pia waliweza kuuliza mbona Sabato kuna yani unakuta umefanya clip labda 6 au 7 lakini umevaa nguo moja.
Okay.
Ile ni idea ya wewe ambayo unaweza kufanya vile, au kwamba mimi kwa sababu trend moja au nimefika hii location nataka nichape content zangu labda 6 zote 7 hapa hapa. Huwa inakuwaje kwenye mindset katika kabla ya kufanya content?
Mimi nikiingia location naingia na package ya content. Naweza nikaingia location na content 20.
Na unataka usibutue?
Zote nazibutua, sijali, sicheki na wowote. Napiga zote 20 zote namaliza. Kwa mtu anasema mbona kama vile hii inajirudia rudia, watu wana comment mbona umerudia nguo, kumbe hawajui zile zote nimeshuti siku moja.
Siku moja.
Yeah, kwa ndo ninavyofanyaga hivyo. Yaani siku moja na shoot. Sasa mimi naweza nikakaa hata wiki sijaingia location. Wiki mbili mimi nakaa tu ni hii, oh, hii ngoja nipandishe leo, hii kesho, hivyo.
Okay, kwa una kazi zako tu ndani, wewe unapandisha hii.
Kwa hiyo na shoot nyingi kwa wakati mmoja kwa siku moja.
Sabato kwenye content zake pia anawasema sana watoto wa kike. Lakini pia ukiangalia katika watu ambao wanamkubali sana Sabato ni watoto wa kike. Hii imekuwaje? Unawaponda sana lakini ndio wanakukubali sana mwanangu.
Kila siku nasema wadada wana vitu vingi sana vya kuongelea. Vitu vichafu, vizuri, visafi, vifupi, yani wana vitu vingi sana. Yani ambao ukimwangalia hivi mdada unaweza ukamdefine. Sio, unaelewa? Kwa hiyo aseme ni nini hapana, yani wana vitu vingi. Mambo ya kutoboa pua, mambo ya mashepu, mambo ya kuchiti, yani wana mambo mengi ambayo unaweza kuyaongelea kwenye kuchekesha na watu wakafurahi na pia nahuzunisha.
Vingi sana. Ni wao.
Ndio maana wanapenda. Mimi kuna muda nawalinda, kuna muda nawakimbia, sieleweki.
Kuna muda unawakanyagia.
Mimi ni kinyonga. Kuna muda na alafu kuna muda niko nao nawakumbatia.
Uko nao sana.
Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo wana vitu vingi sana wadada.
Ukiachana na comments labda za watu kusema kuwa unaweza ku inspire, kuna mtu ambaye alishawahi kukutafuta kukupigia tu hata simu kwamba Sabato kwa kile kinachokifanya, kuna baadhi ya watu pia wanakuwa more inspired kutokea kwako na.
Yaani more inspired maana yake ni?
Yaani kwamba watu wetu wanavutiwa sana na kile kitu ambacho unakifanya. Ukiona zile comment, unajua kuna mtu anaweza kukusifia tu kwenye comment, au umetisha sio hapa ni nini. Kuna yule mtu yani ule upendo wake unazidi mpaka anaweza kukupigia simu akakutafuta kwamba nimtafute jamani nimpatie shukrani zangu nikiwa naye live.
Yeah, wanapigaga simu sana. Wanapiga simu. Ndio maana zamani nilikuwa nimeweka pale namba yangu, baadaye nikatoa.
Kwa sababu umeona simu zimekuwa nyingi.
Usumbufu. Simu nyingi. Sio kwamba nilitoa kwamba sipendi, Napenda, lakini sasa zinazidi.
Yeah.
Zinakuwa nyingi.
Saizi zimekuwa nyingi.
Kwa hiyo watu wanani appreciate na wananipenda pia. Au hamnipendi? Niache kujipendekeza kwenu.
Lakini pia natamani combination yako wewe na comedians wako wengine iko vipi?
Tuko vizuri kwa sababu mimi najua sina ugomvi na mtu yeyote. Sijawahi kuchukizana na mtu yeyote. Kwa hiyo tuko vizuri, sina ugomvi. Hivyo yani, hatuna shida. Labda wao ndo wana shida.
Katika hii new generation ya hizi comedian kuna mwanao ambaye wewe ni mwanao sana ambaye au hata kama sio mwanao sana ila ni mtu ambaye pia unawasiliana naye sana katika comedian ni nani?
Ni mwanangu hivi anaitwa J Motion. Je, unamjua J Motion?
J Motion.
Yeah, huyu kijana naweza kusema amewekeza sana kwenye mapenzi. In short ni malaya.
Wewe unaumbuka sana.
Yeah, huyo ni mwanangu ambaye zinaiva sana, tunafanya kazi sana. Yeah, J Motion. Nafikiri watu wanamjua. Yeah, kwani humjui?
Namjua pia.
Unamjua?
Yeah.
Yupo hivi, ni kijana mmoja wa hovyo sana.
Na ni wahovi na uko naye hapa kwenye event.
Sidhani kama amekuja. Lakini kama angekuwa amekuja mimi nafikiri ningeondoka.
Auzani afu tena ni mwanao?
Siwezi nikakaa naye.
Kwa nini?
Ni mpuuzi tu.
Tukija kuongelea issue ambayo imetuleta siku hii hapa leo, kwako wewe tunatamani kujua enzi zako za shule mwanetu bwana Sabato alikuwa anakaa mbele sana, katikati au naye alikuwa ni backbencher?
Mimi nilikuwa nakaa baka bencha nyuma, mimi nakaaje mbele?
Kwa nini backbencher?
Kwa sababu mimi najua mimi sina akili. Nakaaje mbele?
Kwa nini uiweke hiyo sana kwamba watu wanaokaa nyuma sana ni wale watu ambao wana akili?
Sijasema kwamba ni yote, kwa mimi nilijiongelea.
Kwa wewe.
Kwa sababu mimi cha kwanza ni daftari moja naandikia masomo yote.
Hiyo kweli akili ya kibackbencher.
Umeelewa? Mimi nilikuwa nachelewa shule. Mimi yoyo mtolo. Kwa hiyo Yaani ni akili fulani lazima ukae nyuma. Unakaaje mbele? Kama mwalimu akiingia na kuanzia wewe. Siwezi. Bora waniue. Kwa hiyo mimi napenda sana, nilikuwa nakaa sana nyuma.
Noma sana. Kwa kumaliza kabisa, chochote cha kuambia watu ambao wanakufuatilia Sabato?
Mnaonifuatilia nawapenda sana. Lakini msitunze hela. Ukipata hela kula, beti, jiunge Freemason. Maisha sio magumu. Jiunge Freemason, fanya maisha yako, toa kafara. Utakuja kunishukuru baadaye.
Umetisha maana.